Zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto wakati anaendelea na hizi ziara zake za kufanya maendeleo. Kithure Kindiki amekuwa akizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya kuendelea kufanya ile program ambayo anaita ya empowerment. Amekuwa akiempower mama mboga, anaempower watu wa bodaboda, anaempower wafanyabiashara wadogo. Na sasa kule Western Kisii County, watazamaji wangu, huyu Kithure Kindiki amekuja kukataliwa kabisa. Yaani wakati alifika pale, wale wananchi walianza fujo na hata wengine waliiba zile bidhaa ambazo Kithure Kindiki alikuwa amewaletea kama fridge, alikuwa amewaletea vitu za kushona, yaani ikakuwa ni fujo na Kithure Kindiki akalazimika kuondoka kwenye lile eneo. Sio kule Western ambako Kithure Kindiki amekuwa akikumbana na changamoto kama hizi, mpaka kule manyumbani kwao Mlima Kenya hali ni hivyo hivyo. Ground kumekuwa kumoto, wananchi wanamheko, wananchi wanamkataa, wengine wanamwimbia wakimwambia yeye ni one term. Watazamaji, nataka mjionee vile ambavyo Kithure Kindiki alikumbana na kipindi kigumu kule maeneo ya Kisii akijaribu kuendelea na hizi development program zake za kuempower mama mboga na wanabiashara pamoja na watu wa bodaboda. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yaani akuja nao wote. Na mimi nikiwa deputy president, mungetaka wakati rais anakuja nikuje ama nibaki Nairobi? Hata mimi nikuje? Nikuje hata mbele yake? Na akienda nibaki? Wangapi wanasema hata deputy president? Asante. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. I wish you God's blessings. Vile vikundi ambavyo mtapata msaada, endeni mpanue biashara zenu. Wale watu wanawaringia huko Nairobi wako na pesa, wako na uwezo. Huku mashinani shida ni mingi. Kuna mama anauza mboga, stoko yake ni shilingi 5,000. Hapo biashara yake stock 5,000. Huyo mama akiongezewa, siongei mambo mabaya ya ndugu yangu, sababu alikuwa vice president wetu zamani under President Mwai Kibaki, na tunaheshimu mtu amefika hiyo kiwango, ni mtu ya kuheshimiwa. Ya ile tu tunamuuliza vile Mungu amemsaidia, alifika mahali alifika, aanze sasa kutafuta viongozi vijana kutoka sehemu hii na kuwalea, ndio kesho hata hao wapate nguvu, wafikishe jamii na taifa mahali labda hakufika. Nikisema hivyo iko makosa jamii? Sianze kulea hawa kina Kawaya, asione kama ni maadui. Kawaya ni kijana mdogo ama namna gani? Alee hawa viongozi ama asiwalee? Na mimi niko na heshima sana na former vice president Ato, na mimi huwezi kusikia nikiongea mambo mabaya kwake. Na hata ule kijana yake mkubwa, mimi ndiye nilikuwa profesa yake kule university, kule Kennedy. Mimi ndio nilimnyorosha mpaka akawa mtu mzuri, nikamtafutia shule hata Australia, akaenda akaongezea masomo. Sasa ni mtu ya maana, ako kule Yala. Kwa hivyo mimi niko hivyo, lakini kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake. Kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi, lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo. Hata wanasema sijui cousin, sijui nini. Sasa mimi naomba Kalonzo aanze kulea hawa vijana na akuwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well, rising to the office of vice president, and him and President Kibaki, They did a good job during their time. Hii watu wengine wanamchokoza hapa na kumfunza mambo ya matusi, wakwende kabisa. Waende wasiende jameni, waende wasiende. Siku ile mtu alikuwa na kiti kubwa akukanyanga hapa Yatta, alikanyanga hapa, alichangia wakina mama, alileta barabara, alileta stima, alileta hata bwaho. Lakini saa ile kazi imekwisha, sasa ndio anaanza kuwa rafiki. Na alisema kwa kamba kura ni kidogo, sijui kura hamuna shares, sijui mtengwe. Huyo ni rafiki kweli? Mimi nawauliza hivi Mbaito, mniangalie vizuri. Mimi si mnaniona? Mnaniona vizuri? Si mnanijua? Mkiniangalia hivi na ule mtu ya shares na mtu ya mitego na mtu ya kusema Wakamba hawana kura na mtu ya kudharau viongozi wengine na mtu ya kisirani na chuki na ukabila, kati ya mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya Wakamba? No, wacha niulize tena jameni. Wacha nirudie, wengine hawakusikia. Mniangalie vizuri. Mimi ni mwana musi, ni mwana wa musi. Mimi mkiniangalia na ule mtu ya mitego, mtu ya ukabila, mtu ya kisirani, mtu ya kusema watu wabaguliwe kwa sababu hawakupiga kura, mimi na mtu ya mitego na
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hizo ndio changamoto ambazo Kithure Kindiki anaendelea kukumbana nazo pale ground. Kuna maeneo ambayo sasa hivi Kithure Kindiki hawezi akapeleka hizi empowerment program kwa sababu anajua ground imemkataa, na kuenda pale atakuwa tu anahatarisha maisha yake, kwa sababu huenda kukazua fujo, akafukuzwa, akakuwa echoed. Zile mali ama zile bidhaa ambazo alikuwa amepanga kuwapelekea wananchi unapata ya kwamba zinaibiwa kama tu vile ambavyo ziliibiwa na watu kutoka kule Kisii County. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ziara za maendeleo ambazo Kithure Kindiki amekuwa akizifanya, empowerment program ambazo anazifanya kwa wananchi. Je, unaona kwa kuendelea kufanya hivi wananchi watarudi kwa upande wa serikali? Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi wananchi, asilimia zaidi ya 70 ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea vibaya chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa sijui kama kwa kuwafanyia wananchi maendeleo wananchi wataipenda hii serikali na kuichagua tena, ama mambo yatakuwa namna vipi pale mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena, wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.